Kijana mwenyewe ndio huyo ako hapo katikati, nilimpeleka kwa shule lakini nini ndio hakuna tu, short tu peke yake akuwe complete. Nilimpeleka shule, ndio huyo ako katikati na wenzake. Hapo sasa tunaenda kwa shule na huyo kijana pia, na nampeleka kwa shule vile pia mnajua story yake ya huyo kijana. Huyo kijana tu ni alikuja nyumbani, wazazi wake walikufa wawili. Sasa mimi niko na yeye, nimempeleka kwa shule. Hapo nakaribia kwa shule, hiyo ni kwa gate. Fika kwa compound sasa hapo hivyo. Hiyo ndio compound, tumefika kwa shule, hiyo ndio compound yote. Hiyo ndio shule vile inakaa. Hiyo shule inaitwa ya Bumaenga Primary School. Na huyo ni mwalimu, mtoto wangu huyo kijana mwenye nilipeleka, mwenye kutoka Uganda ni huyo pia niingiza kwa shule. Jamaa mniombee, niko na karo mingi kwa shule. Huyo ni mwalimu wake pia mwenyewe amenieleza eti mtoto hana viatu za chini za zile za ngozi. Lakini nikasema tutanunua nikipata pesa. Bora mtoto aingie kwa shule. Huyo ni head teacher, huyo madam, huyo ni head teacher, huyo ni mwalimu deputy. Ndio wako kwa ofisi. Kijana wangu ndio huyo, nimesha muingiza vile nimesema, haijakuwa complete, hana viatu na hana sare ya chini iwe suruali hana, but Mungu pia anishike tu anipatie nguvu, nikipata nitanunua. Na pia nyinyi wa watu wa utu pia mkiwa kando mtanisaidia nayo. Asante sana watu ambao wanawatch hii video yangu, na namba zangu zitakuwa hapo, namba zangu zitakuwa hapo, wenye wanataka kunisupport mtanisupport.
Derek, angalia hapa.
Hao ni pia ni wenzake wenye wanasoma na ndio hao wenyewe kwa shule. Hiyo nayo ni madarasa ambao wanasoma hizo. Shule yenyewe inaitwa Bumaenga Primary. Huyu ako grade
6.
Grade Grade 8, alikuwa grade 7 akarukisha speed speed.
6.
Sawa.
Wacha.
Haya.